Sauti yake mbele ya wazazi wako wawili, bali husema sauti ya chini kabisa, tofauti na watoto wa leo. Sauti ya mtoto inakuwa ya juu na mzazi ikawa ya chini, eti tu kwa sababu ikifika mwisho wa mwezi humpelekea polo la mapembe, mapembe yenyewe hana hata kitoro. Hatari kweli. Mwenyezi Mungu amekataza katika Qur'ani aliposema, wala takul lahuma uffi wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima, basi usiwaambie neno la chusha na usiwakemee, na ambie maneno mazuri yenye kupendeza. Hapa Mwenyezi Mungu amekataza hata kwa sauti nyepesi, sauze kuwatukana, kuwabeza, kuwakejeli na mpaka wengine hufikia kuwapiga wazazi wao. Inna lillahi. Yatakikana mtu kuwafanya wazazi wake wawili kama ni mfalme ni baba na malkia ni mama, hasa hasa anapofika katika rika la ukongwe. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awarehemu wazazi wetu, awape afya njema, awakinge na maradhi. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba watoto sote tuliopo hapa utujalie tuwe ni watoto wema kwa wazazi wetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa billahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa minkum.